Lakini wamekuwa wana shida ya kuruhusu magoli. Mpaka sasa hivi nadhani wameruhusu idadi kubwa ya magoli katika kufikia hatua hii kuliko walivyoruhusu msimu wote mzima uliopita, sivyo?
Yeah.
So eh?
Kwenye nini? Kwenye ligi?
Kwenye ligi, umeelewa?
Okay.
Kwa hivyo sio ishara nzuri. Nadhani majuzi tumeona wamecheza na Prisons, performance ya defense haikuwa nzuri kuanzia kwa Enoch Inonga mpaka kwa Kennedy Juma.
Malone, Shemalon.
Che Malone alikuwa jukwaani ile mechi.
Ah, okay. Kwa maana
Aishi Manula naye pia he came under a lot of scrutiny. Mechi iliyofuata baada ya hapo Ayub Lakred alikuja akafanyia kazi makosa ambayo aliyafanya Aishi, lakini defenders hawakumsaidia kwa sababu timu bado ilienda up conceding. Kwa hivyo hofu yangu mimi iko hapo kwamba angalia shida ambayo Simba wanayo. Yes, walifunga magoli 6 kwenye mechi ya mwisho, mechi ya mwisho ile, lakini angalia the way ambavyo defense ina shida na the way ambavyo pia Simba wamekuwa na shida ya kukosa nafasi.
Kwenye group stage. Ah, mechi ya mwisho. Joning.
Nafasi wanatengeneza lakini wanazikosa. So wanakwenda kucheza na Ahly ambayo it was one of the best defensive sides kwenye hatua ya makundi. Kwa hiyo hapa lile tatizo ambalo tumekuwa tunalaumu kina huyu Fred na washambuliaji wengine litakuja kutokea kwamba you are playing against one of the best defense kwenye mashindano wakati wewe una safu ya ushambuliaji ambayo sio bora, kwa sababu as it is huyu Pa Omar Jobe pamoja na mwenzie yule Fred Michael,
Fred Michael.
Fred Michael.
wote to be quite honest bado wako katika ule wakati ambao tunasema wanahitaji muda, kwa sababu wamesajiliwa Januari tu hapa, na katika hali ya kawaida it takes more than muda ambao wamekaa kufanya vizuri kwenye hatua kama hii. Unaweza ukawategemea wafanye vizuri kwenye ligi kuu, lakini tukiwa kweli hata kwenye ligi kuu hatujawaona wakiwa wanafanya vizuri. So tell me, matumaini ya Simba yanatokea wapi kwenye mazingira kama haya?
Ticha, kama kuna mchezaji anatakiwa kuzungumzwa sana kuelekea mchezo huu basi ni Luis Miquissone, kwa sababu kacheza timu zote mbili, kakaa Cairo muda mrefu kidogo, kafanya mazoezi na hii timu kwa muda mrefu, karudi Simba, lakini hana nafasi ya kuanza kikosi cha kwanza. Pengine inaweza ikawa ni silaha ambayo Benchikha anaweza akaitumia kupata ushindi, iwe nyumbani ama ugenini, tena kule ambako anapajua vizuri. Benchikha anaweza akaitumia kama shabaha ya ushindi kwa Luis Miquissone.
Labda niseme kwamba kiwango cha Luis Miquissone si kile ambacho aliondoka nacho hapa. Ile tracking aliyoipata kwenye timu, kutokupata nafasi kumemfanya apungue kwa kiwango chake. Amekuja hapa bado anapata ushindani mkubwa wa kupata nafasi ya kuanza katika kikosi cha Simba. Sasa kisaikolojia, walimu huwa wana anticipate swala hilo kwamba mimi Jonas Maziku alitoka klabu fulani, kwa kuwa alimtreat vibaya, nikimpa nafasi atataka kuwasuta, kuwakomesha, ambao akiwakomesha kwa kujituma ndio faida ya klabu.
Kuwakomesha.
Hilo anaweza kumtumia na hilo linaweza likachukua nafasi kwamba pamoja na dakika zote za mchezo bado amtengee muda Luis Miquissone, na before kuingia kwenye mechi lazima uzungumze naye. Tunatumia wenyewe maneno yetu ya mpirani huko, unamkamulia ndimu kwamba njoo pale, mimi nikwambie yule Percy Tau sijui na nani na nani, hakuna anayekufikia pale, we ni zaidi.
Wewe ni zaidi yao.
Basi tulitokea hivi na hivi na hivi, lakini una nafasi ya kuwaonesha wakajutia. Ingia mwanangu, jitume, unampetipeti mgongoni, mtu anakwenda kufanya ya kwake. Lakini kiukweli form ya Luis Miquissone ipo chini ukifananisha na baadhi ya wachezaji kwenye position hiyo ndani ya Simba Sports.